Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Maamuzi yanayofanywa na Rais wa Marekani Joe Biden huongeza hatari ya vita vingine vya dunia, Senator James David anaamini. Nimezungumza na rafiki yangu ninayemwamini juu ya kile kinachoendelea nchini Urusi. Nadhani hatari ya vita vya nyuklia ni kubwa sasa kuliko wakati wote katika maisha yangu. Biden anaingia kwenye vita vya tatu vya dunia, mbunge huyo aliandika kwenye mtandao wa X siku ya Jumapili. Mnamo Mei 31, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa Biden ameipa Ukraine idhini ya kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Mnamo Mei 28, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba wakati akizungumza kuhusu mashambulizi ndani ya Urusi, wawakilishi wa nchi za NATO wanapaswa kufahamu kile wanachocheza. Kulingana na Putin, Urusi inafuatilia kwa karibu mjadala huo. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning amesema China haitatuma ujumbe kwenye mkutano kuhusu Ukraine nchini Uswizi bila kuwepo mambo muhimu ya kufanya hivyo. Namnukuu, tumesisitiza mara kwa mara kwamba mkutano wa amani kuhusu Ukraine unapaswa kutambuliwa na Urusi na Ukraine. Kila mtu anapaswa kushiriki kwa usawa na mipango yote ya amani inapaswa kujadiliwa kwa haki. Mwanadiplomasia wa China aliwaambia mkutano na waandishi wa habari, itakuwa vigumu kwetu kushiriki kwenye mkutano huu kwani tunafikiri kwamba vipengele hivi vitatu vitakuwa vigumu kuafikiwa wakati wa mkutano huo. Ukweli China haitahudhuria mkutano huu haimaanishi kuwa haipendelei amani, Mao aliongeza. Vile vile, Uholanzi inakusudia kukabidhi ndege 24 za kivita za F-16 kwa utawala wa Kiev ili zitumike kwa mashambulizi dhidi ya maeneo yanayolengwa na Urusi. Kaimu waziri wa ulinzi wa Uholanzi Kajsa Ollongren anasema, tunatumia kanuni ile ile ambayo tumetumia kwa kila utoaji mwingine wa uwezo, ambayo ni mara tu tunapoikabidhi kwa Ukraine ni yao kutumia, aliambia Politico. Kulingana naye, Uholanzi haileti vikwazo kwa matumizi ya ndege za kivita kinyume na jirani yake Ubelgiji. Tunawaomba tu kuzingatia sheria za kimataifa na haki ya kujilinda kama ilivyoelezwa katika mkataba wa Umoja Mataifa, ambayo ina maana kwamba wanaitumia kulenga malengo ya kijeshi wanayohitaji kulenga katika kujilinda. Vile vile, kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia hakiwezi kuanzishwa upya huku kukiwa na operesheni za mapambano na bila tathmini ya awali ya usalama. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati ya atomic Rafael Grossi anasema, katika suala la nini kifanyike kuanzisha upya ZNPP, kusiwe na ulipuaji wowote wa mabomu au shughuli yoyote ya aina hii, kuwe na uhakikisho thabiti zaidi wa usambazaji wa umeme kutoka nje. Hili linahitaji matengenezo muhimu kwenye zilizopo, mistari ambayo kwa sasa na kwa sababu ya shughuli za kijeshi ni ngumu sana kufikiria, na hii pia itahitaji tathmini kadhaa za usalama, aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari wakati wa mkutano na bodi ya magavana. Kulingana na mkuu wa shirika la Atomic, wakala aliwasilisha msimamo huu kwa usimamizi wa Urusi ikiwa wangekubali kushiriki katika tathmini hii. Vile vile, nchi za NATO zinafumbia macho hatari ya kusafirisha tena silaha zinazotolewa kwa Ukraine kwa makundi ya kigaidi na kudharau mfumo wa biashara ya silaha duniani. Balozi wa Urusi nchini Argentina Dmitry Feoktistov anasema kwenye makala iliyochapishwa kwenye gazeti la Perfil, inaashiria kwamba kwa vitendo vyao washughulikiaji wa NATO wa jeshi la kijeshi la Kiev wamedharau kabisa mfumo wa ulimwengu wa biashara ya silaha iliyoundwa katika miaka iliyopita. Kwa miaka mingi walitafuta kwa dhati kupitishwa kwa hati za kimataifa zinazodhibiti biashara za silaha. Sasa Marekani ni Marekani na washirika wake wa NATO wanafumbia macho kwa makusudi uhalifu wa kivita wa Ukraine na hatari ya kusafirisha tena silaha kwa magaidi wenye viwango viwili tena. Balozi huyo alionya kwamba mbinu kama hiyo ya NATO inaweza kuwa tishio kwa amani na usalama kimataifa. Balozi huyo pia alitoa maoni yake kuhusu tangazo la hivi karibuni la mamlaka ya Argentina kuomba ushirikiano na NATO kama mshirika wa kimataifa. Hayo yakiendelea, Muungano wa Atlantic ya Kaskazini na Marekani kwa sasa hazizingatii chaguo la kutuma wakufunzi wa kijeshi nchini Ukraine, anasema Julian Smith, mwakilishi wa Marekani katika NATO. Kwa hiyo wakufunzi, hili kwa sasa halina mjadala katika muungano. NATO haiangalii uwezekano wa kutuma wakufunzi wa NATO nchini Ukraine. Hilo sio jambo ambalo katibu mkuu wa sasa anaunga mkono, sio kitu ambacho Marekani inatafuta.
Alisema katika mkutano na kikundi cha waandishi wa ulinzi huko Washington. Smith, ambaye ni mfanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, yuko Washington kwa mkutano wa kawaida wa mabalozi wa Marekani. Afisa huyo alisema NATO inaweza kuchukua jukumu la kuratibu katika kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Umoja wa Ulaya unapaswa kutafuta amani nchini Ukraine na sio kushindwa kwa Urusi. Katarina Roth Nevedalov, mjumbe wa bunge la Ulaya kutoka Slovakia, mwanademokrasia wa kijamii, amesema kwenye mahojiano na tovuti ya habari ya A Report. Nimezungumza mara nyingi katika bunge la Ulaya juu ya swala la vita vya Ukraine. Inasikitisha kwamba AU ambayo ilijengwa kwa msingi wa wazo la amani na kumaliza vita na migogoro sasa inageuka kuwa jeshi shirika, alisema. AU inachukulia mawazo ya amani na kumaliza mzozo huko Ukraine kama suluhisho kali sana. Tunazungumza tu juu ya kutuma silaha zaidi, kutafuta pesa kwa ajili ya kununua zao na kupuuza mfumo wa sheria za kimataifa za kusambaza silaha hizi, na kuhusu jinsi tunavyotaka kuishinda Urusi kwa sasa. Lengo letu lisiwe kushinda Urusi. Malengo yetu yanapaswa kuwa amani, msaada kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya nchi za tatu, na bila shaka msaada kwa ajili yetu wananchi wenyewe. Roth Nevedalov alipuuzilia mbali mtazamo wa upuuzi wa wale wanaunga mkono kuendeleza mzozo nchini Ukraine. Urusi alisema haiwezi kushindwa na ni ujinga kufikiria kuwa itasalimu amri. Anasema vita hivi vitakapokwisha itabidi tushirikiane na Urusi. Alisema jinsi anavyoona AU ilipaswa kupatanisha hali ya Ukraine. Vile vile India haina mpango wa kutuma maafisa wa ngazi za juu kwenye mkutano kuhusu Ukraine nchini Uswizi uliopangwa kufanyika Juni 15 na 16. Gazeti la The Hindustan Times limeripoti likinukuu vyanzo vyake. Kwa mujibu wa gazeti hilo, si waziri mkuu wala hata waziri wa mambo ya nje anayepanga kwenda Uswizi. India inatarajiwa kuwakilishwa katika bwawa moja kama ilivyowakilishwa wakati wa mikutano minne ya hapo awali huko Copenhagen, Jeddah, Malta na Davos. India ilituma aidha naibu waziri wa mambo ya nje au naibu mshauri wa usalama wa taifa kwenye vikao hivyo. Walakini, kulingana na vyanzo, mshauri wa usalama wa kitaifa Ajit Doval, ambaye alihudhuria mkutano huko Jeddah Agosti iliyopita, wakati huu hakuna uwezekano wa kwenda Uswizi. Vile vile, kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine kunatishia sio Ulaya tu bali pia ulimwengu mzima. Kwa hivyo nchi za Kiafrika zingeunga mkono suluhu iliyojadiliwa haraka iwezekanavyo. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema. Alitoa kauli hiyo katika mkutano na wanahabari kufuatia mkutano mjini Budapest na mwenzake wa Angola Tete Antonio, kulingana na matangazo ya televisheni ya M1. Waziri wa mambo ya nje alisema kuwa hasira za kijeshi na maandalizi ya kisiasa kwa ajili ya vita yanaendelea barani Ulaya. Mzozo wa silaha nchini Ukraine tayari umesababisha uharibifu mkubwa kwa dunia nzima, ikiwa ni pamoja na Afrika, na kuongezeka kwake kunaleta tishio la kimataifa. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.